Kambi ya kijeshi ya Marekani imeshambuliwa huko nchini Syria. Shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani kwenye kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Syria limetokea, ambapo hili ni shambulizi la pili kwa majeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati ndani ya siku chache, huku hali ikionekana kuwa tete zaidi. Ndege zisizokuwa na rubani zilishambulia kituo cha Al-Rumailin Landing Zone ambacho kipo kaskazini mashariki mwa Syria, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na afisa wa ulinzi wa taifa la Marekani. Majeshi ya Marekani yalijeruhiwa katika shambulizi la rocket kwenye eneo la Al Saad Air Base nchini Iraq siku ya Jumatatu, ambapo ripoti za awali zilionyesha majeraha, hazikuonesha majeraha ya aina yoyote, lakini tathmini bado inaendelea kujua hasara ambayo ilipatikana. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na afisa wa ulinzi wa Marekani, alisema wanafanyia utathmini kujua shambulizi hilo limeleta athari kiasi gani, lakini pia wanafanya tathmini kujua shambulizi la kule Syria na lenyewe limeleta maafa kiasi gani. Kituo cha Al-Rumailin Landing Zone kina majeshi ya Marekani na yale ya muungano ambao unaongozwa na Marekani, yani NATO, katika eneo hilo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa ni kwamba shambulizi hili limesababisha moto katika kituo hicho. Washington inatarajia mashambulizi zaidi baada ya baadhi ya wanajeshi wake kujeruhiwa kwenye shambulizi la Al Saad Air Base. Hali hii inatokea wakati Israel ikijiandaa kwa mashambulizi kutoka Iran kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran wiki iliyopita. Ingawa hadi hivi sasa Hamas pamoja na viongozi wa Iran wanailaumu Israel kwa mauaji haya, Israel yenyewe bado haijakiri wala kukanusha kushiriki katika mauaji hayo. Jerusalem Magharibi yenyewe iliahidi kuondoa uongozi wa Hamas baada ya shambulizi la kundi hilo dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba, ambapo watu takribani 1200 waliuawa na zaidi ya 250 walitekwa nyara, ambapo mvurugano wa awali kati ya Teheran pamoja na Jerusalem Magharibi ulimalizika kwa shambulizi kubwa la makombora na ndege zisizokuwa na rubani ambalo lilifanywa na Iran dhidi ya Israel mwezi April. Na katika kipindi hicho ulinzi wa anga nchini Israel ambao ulikuwa unaungwa mkono sana na Marekani, Uingereza na washirika wengine katika maeneo hayo uliimarishwa vibaya mno. Kwa hiyo mnaweza mkaona, yani sasa hivi ni kwamba picha limegeuka kidogo. Na kwa nini limegeuka? Ni kwa sababu Marekani yenyewe sasa hivi imeanza kushambuliwa. Kama ambavyo unaweza ukaona ni kwamba ndani ya mwezi mmoja tu Marekani wameshambuliwa au vituo vyake vimeshambuliwa mara mbili. Sasa swali la msingi hapa ambalo mtakuwa mnajiuliza ni juu ya Marekani ana kambi ngapi duniani? Yani unajua Marekani kajiweka sana duniani hapa, yani kajiweka vya kutosha, yupo kwenye mataifa mbalimbali duniani. Marekani ana kambi za kijeshi katika maeneo mengi sana duniani, na kwa ujumla hadi kwa mujibu wa takwimu ambazo niko nazo, wana kambi zaidi ya 700 katika nchi zaidi ya 70 duniani. Hii ni sehemu ya mkakati wake wa kijeshi wa kimataifa na ushirikiano wa kiusalama, na kambi hizi zote zina aina mbalimbali ikiwemo vituo vya mafunzo, vituo vya usaidizi wa kijeshi pamoja na vituo vya mawasiliano. Kambi hizi mara nyingi sana Marekani amekuwa akizitumia kulinda maslahi ya Marekani, kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, lakini pia kutoa msaada kwa washirika pamoja na majirani katika maeneo ambayo kuna migogoro. Na kambi hizi zimekuwa ni sehemu ya mkakati wa kijeshi wa Marekani kusaidia operation za kijeshi, mafunzo pamoja na usaidizi wa kibinadamu duniani kote. Lakini jingine ni kusababisha dunia isiwe na utulivu wa aina yeyote ile. Kwa hiyo Marekani unaweza ukaona namna ambavyo amejitengeneza more than kambi 700 kwenye mataifa zaidi ya 70 sio jambo dogo. Na Marekani ina kambi hizi hasa ukiangalia kule Mashariki ya Kati. Marekani inatajwa kwamba inaweza ikawa ina kambi kati ya 30 mpaka 40 Mashariki ya Kati, na kambi hizi ni sehemu ya mkakati wa kijeshi kama ambavyo nimekuambia. Na mataifa ambayo yapo Mashariki ya Kati ambayo yana kambi za Marekani ni pamoja na Saudi Arabia, kambi za kijeshi ambazo zinaendesha shughuli za mafunzo pamoja na usaidizi wa kijeshi. Lakini kuna kambi kule Kuwait, ambapo kambi hizi pamoja na vituo vya usaidizi wa kijeshi vimekuwa vikitumika kama msingi wa operation katika maeneo hayo kule Kuwait. Lakini wana kambi kule Qatar, makambi kama vile Al Udeid Air Base. Lakini pia hiki ni kituo muhimu cha usimamizi wa anga pamoja na operation za kijeshi. Lakini Marekani Mashariki ya Kati ana kambi kule Bahrain, Ambapo hizi kuna kambi kama ile Naval Support Activity Bahrain ambayo yenyewe imekuwa ikidili sana na masuala ya shughuli za majini pamoja na usalama baharini, lakini pia na kambi kule UAE, United Emirates Arab, ambayo hii ni kambi ambayo kuna vituo vya kijeshi ambavyo vimekuwa vikisaidia operation pamoja na mafunzo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine mnapozungumza kwamba kwa nini Marekani anaonekana au kuna baadhi ya mataifa hayalaani, ni kwa sababu ya hii mikataba ya kipumbavu ambayo wameingia. Lakini pia tukirudi kwa Afrika, Marekani barani Afrika ina kambi kadhaa na idadi inaweza ikabadilika kwa sababu kambi hizi wamekuwa wakiziongeza kadri ambavyo hali ipo, na kwa mujibu wa taarifa nilizonazo ni kwamba wanaweza wakawa wana kambi kuanzia 20 hadi 30, na mataifa ambayo yamewekeza kambi za Marekani barani Afrika kuna Djibouti, ambayo hii ni Djibouti ambayo kambi yake ipo pale Camp Romain, ambayo ni kituo muhimu kabisa cha operation ya kijeshi pamoja na usimamizi wa usalama katika ile pembe ya Afrika. Lakini pia kuna kambi Kenya, kambi za kijeshi ambazo zinahusiana na ushirikiano wa mafunzo pamoja na usaidizi wa kijeshi. Kule Niger kuna kambi za kijeshi, lakini tuliona juzi Niger wamesema hawataki kabisa kuona Mali kuna kambi ya kijeshi ambayo inahusiana na masuala ya usalama na kupambana na masuala ya ugaidi, lakini Mali na wenyewe wamesema hawataki kabisa kuona kambi yoyote ile ya Marekani. Tunisia kule kuna vituo vya mafunzo na pamoja na maeneo mengine. Na hizi kambi zimekuwa zikitumika mara nyingi sana kwenye kuhakikisha kwanza kuilinda Marekani, sio kama unanielewa? Na wanailinda Marekani kwa sababu gani? Wanailinda Marekani kwa sababu Marekani yeye ana kitu kinaitwa ni anatengeneza migogoro ili aweze ku make money. Yani kuna kitu inaitwa more war more money. Hiyo ndio falsafa ya Marekani kule katika maeneo hayo. Na Urusi sasa ina kambi nyingi sana pia pale Mashariki ya Kati, maana wana kambi pale Syria, kambi kama ile ya Khmeimim Air Base, kuna ile Tartus Naval Base, lakini pia wana kambi kule Iran, ambapo ingawa hii kambi ya Irani sio kambi rasmi sana, lakini imekuwa ina ushirikiano mkubwa sana. Urusi pia wamesogeza kambi ya kijeshi kule nchini Libya pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Na ndio maana kuna siku moja nafikiri nimewahi kuongea nikasema wa magharibi ni wa magharibi tu, but inategemeana tuna watem katika eneo gani. Yani hakutafika siku labda ambayo tutasema okay fine, labda Warusi wenyewe ni 100% perfect, hapana, lakini kuna namna fulani hivi ambavyo wanaweza wakawa wana msaada. Urusi mfano ana kambi kwa Afrika, ana kambi kule Sudani, ana kambi Mali, ana kambi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ana kambi kule Libya. Ni maeneo ambayo Urusi amekuwa akijiimarisha sana kuhakikisha kwamba naye anaweka kambi zake huko. So hili nalo nilisema tuzungumze, tunatakiwa tu tuzungumze sasa hivi. Yani sasa hivi mnatakiwa kujua vitu vingi sana, yani mjue vitu vingi sana ili msije mkababaishwa kwenye eneo lolote lile, kwa sababu tunaona ni kama hata propaganda na zenyewe zimeanza ku take over kwenye maeneo mbalimbali. Tena watu ambao tunawaamini sana ndio ambao pia wamekuwa wakitumika kueneza propaganda mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya kivita.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.